Gilly Bonny Online TV.
Sasa wenye vihelehele na anayesema majukwani Katambi Katambi, Shinyanga ina ajenda nyingi. Kasema hilo muulize sio anatoka wapi sio nini na nini na nini. Sasa mimi nikakae pale kwenye nyumba yangu pale, wapo wanaokaa. Nilikuwa nakaa Dodoma, mkuu wa wilaya, askari wamejaa nje wanalinda gari ya serikali V8, nikigeuka huku viongozi, najenga serikali pale makao makuu ya nchi kuhamisha dau, nakuja tena kuwa nakaa huku. Siko kwenye majukumu eh? Wakati nipo kachama chakao kadogo, nimeenda Ulaya kwa marafiki zangu kutafuta misaada kila maeneo. Kuna wakati nimepigwa rungu, kuna wakati nimepata kesi zaidi ya 17 nikiwa mwenyekiti wa vijana. Tunapambana kujenga chama ambacho kingekuwa mbadala wa serikali hii, mbadala wa kutengeneza chama ambacho kinalenga sera za kuwasaidia wananchi. Matokeo yake unahangaika kote huko, fedha zinakuja kuliwa. Mboya anajenga mahoteli, Mboya ananunua V8, unaambiwa kwa kamanda, unakaa unapauka Shinyanga hapo, pumbavu zako. Kambarage oye! Tumefanya siasa kwa gharama kubwa. Na mimi mnakumbuka 2015 nimegombea hapa, uongo kweli? Wananchi mmenipatia kura, kura zangu hazikutosha kwenye jimbo. Nikapata kura ambazo zimesababisha huyu ngengengenge leo amekuwa viti maalum miaka 5, amewafanyia nini Shinyanga? Unajua wakati mwingine ukinyamaza wanafikiri labda namna gani. Mimi sio boya. Mnanielewa eh? Kama ni maboya wako kule, mimi sio mbunge boya. Mkinichagua mimi ni maendeleo kwenda mbele Shinyanga hapa. Siogopi cha waziri wala cha nani. Akizingua na mshawishi rais na shawishi bunge azimiwe wafukuzwe kwa sababu hatujapata maendeleo Shinyanga. Mnachagua watu dhaifu. Eti upinzani ngenge. Upinzani kitu gani? Nimekuwepo kule. Tumetafuta fedha. Fedha kama mtu ameshindwa kuwa kiongozi, umempa uongozi mdogo tu. Wa kuwa kiongozi wa kwa msiba. Amekula lambilambi ya msiba, unaweza kuja kumpa urais? Hawa watu wameuawa, wapo kina Mawazo, wapo kina Samson waliuawa kwa chainsaw ili chama kitengeneze umaarufu, ili waandishi wa habari watengeneze. Nani ambaye hajui swala la kuchoma ofisi tulikuwa tunafanya wenyewe? Nani ambaye hajui? Na mimi ndio nilikuwa kamanda mkuu. Tunachoma ofisi ili waandishi wa habari waje waseme kwamba Chadema wameonewa. Kuna watu wengine walikuwa wanapigwa kwenye maandamano, wanauawa ili iwe habari mzungumze kwa miezi miwili mitatu. Huo upumbavu bado Mboya nao. Haya mambo lazima tuseme. Na niwaambie Shinyanga, tusipokuwa wakali kwenye mambo ya nchi yetu, tukiacha watu watuchezee, uhuru wetu unauzwa. Leo unasikia watu wanaleta ushoga hapa. Nani mwanaume aanze kuinama upumbavu huu? Na mimi nawaambia, na nayo yasema haya Shinyanga wewe. Na mimi nawaambia vijana hapa, kaeni kaeni, mtainamishwa hapa, mnaanza kushangilia watu ambao hawaelewi. Mambo ya kijinga kabisa. Na ninasema najiamini, ninafahamu sheria zote za nchi hii. Sifanyi makosa kusema ushoga ni ujinga. Na sifanyi makosa kusema anayeshabikia ushoga ni mjinga. Ninajua sheria na ninawasubiri kwenye kamati. Tume ya maadili ipo, lakini vile vile kwenye sera zao wanasema wakipewa nchi hii wataweka rehani migodi yetu. Kwamba leo Williamson Diamond mwaka 1941 ule mgodi umeanza kuchimbwa pale. Uliofuata ulikuwa ni North Mara ambao unaitwa wakati huo ule pale. Migodi miwili, Mwalimu Nyerere akasema hapana, msichimbe, kwa sababu tunataka Watanzania wasome, wapate elimu ili waje kusimamia rasilimali zao. Ibara ya 28 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba Watanzania wote tuna wajibu wa kulinda rasilimali za nchi hii. Watanzania wote tuzilinde rasilimali hizi na zitumike kwa faida ya leo na ya vizazi vijavyo. Sasa leo mtu anakuja na kachama kake anakuambia mkimpa nchi yeye ataweka rehani madini yetu yote ya nchi nzima, ambayo ili aweze kujenga barabara, umeme na maji na miundombinu.
Aweze kujenga. Magufuli mwanaume hajaweka rehani hata saa, ametujengea miundombinu. Uongo kweli? Alafu umekaa hapa komaa kamanda, unakomaa nini? Utakaa unapauka. Ukija kwenye kahawa ndio mgongeaji namba moja, alafu najidai eti wewe Chadema. Uongo? Hivi leo Shinyanga niambie, tunafanya mzaa, na ndio maana nawaambia hii nasema hapa ni siasa ya kitaifa, kwa sababu ukinichagua kuwa mbunge wa Shinyanga nina wajibu wa kuleta maendeleo Shinyanga yetu. Lakini Shinyanga ili iwe salama, lazima pia kitaifa siasa yetu iwe salama. Wazungu leo wanatumia nchi za Afrika nyingi kuchukua rasilimali zetu. Mnakumbuka wakati wa ukoloni, pamba zetu tunauza sisi wenyewe, na wakati wa ukoloni walizichukua bure kwa kuwatumikisha wazee wetu. Madini yetu yalichukuliwa na wakoloni yakatengeneza treni hii ya kati inapeleka madini kupitia bandari ya Dar es Salaam zinaenda Ulaya. Leo nchi nyingi za Ulaya hawachimbi madini ya chuma. Ukiangalia magari, ukiangalia baskeli vinatengenezwa kwa madini ya chuma. Niambie nchi gani Ulaya wanachimba madini ya chuma? Nimeenda majimbo 7 Marekani, sijaona sehemu wanachimba dhahabu, sijaona sehemu wanachimba oil, sijaona sehemu wanachimba petroli. Lakini ndio inaongoza kwa reserve ya mafuta duniani. Magari haya tunanunua kwa bei ghali, mali zimetoka Afrika, hasa Tanzania. Leo unataka kuniambia eti oh, vyama vya siasa walianza mwanzo na gia ya ukoloni, wote tunakumbuka, uongo kweli? Wakaita dini zetu za kishenzi, uongo? Matambiko yetu wakaita ya kishenzi. Baadaye wakaja na gia nyingine ya dini. Na baada ya kuja sisi kuelimika na kuendelea dini, leo wala kwenye dini tuna viongozi wetu wa dini wa Afrika, wa Tanzania, uongo kweli? Wakatoka hapo wameenda kwenye neo-colonialism, ukoloni mambo leo. Ukoloni mambo leo huu unatutafuna, ndio kuna vitu vinaitwa NGO. Kanakuja hapa tunatetea haki za binadamu na nini na nini ili kutengeneza migongano. Wamekuja tena kwenye kitu kinaitwa demokrasia. Marekani leo pamoja na unavyoifahamu ina vyama viwili, Democrats na Republic, vinashindana. Lakini vipo vingine vyama zaidi ya 8. Nenda nchi nyingine, hata Ujerumani kuna CDU party. Nenda pale Denmark, kuna Denmark pale kuna Conservative Party. Ukienda Uingereza vile vile. Wao kwenye mambo ya demokrasia hawapigani kama sisi. Leo Chadema anapigana na CCM, mnamwaga damu. Mnagombanishwa, mtakuja kuwa kama Kongo. Mnagombanishwa kisiasa, wakati mnahangaika kupigana, silaha mnanunua kwa wazungu, lakini wanawafadhili, wanatengeneza labels kwa mujibu wa International Convention ya masuala ya War of the War, sheria za kimataifa zinazohusiana na masuala ya vita, Geneva Convention, ambayo inaruhusu labels wawepo na uwalinde. Kwa hiyo mnakaa kupigana vita wakati wenzenu wako serious kuchukua madini pale Katanga na misitu ya Ituri, wanachukua rasilimali. Mnapiganishwa kama jinsi Kenya ilivyofanyiwa miaka 2007. Mnapigana kwa ukabila, mnapiganishwa kwa siasa. Baadaye wewe ambaye umevunjika mguu, uliyefungwa na aliyeuawa ameimbiwa parapanda, wanasiasa huwaoni. Unakumbuka pale Uhuru Kenyatta walikumbatiana na mzee nani? Raila Odinga. Uongo? Vipi kuhusu watu waliokufa na wao walikumbatiana? Walio magereza kwa sababu ya kumpigania uhuru au na nini, na wana walipewa nini? Baadaye ikaishia mzee wetu nani yule Raila Odinga akapewa waziri mkuu, si ndio? Amepozwa tayari. Alafu waliompigania wako magereza, waliompigania wengine wameuawa, waliompigania wengine wameumizwa, wamekuwa walemavu. Wamepata faida gani baada ya kuwa waziri mkuu? Leo mnaambiwa hapa, kamanda nenda tulinde kura. Kura zenyewe ziko wapi? Katambi amesepa nazo, leo yuko CCM. Una kura gani? Kambarage wewe. Haya, angalia kura za Lowassa. Lowassa ametoka CCM ndio walau tukapata kura nyingi wakati wa upinzani. Na wakati huo kumbukeni, anayeenda kushinda niwaambie, atashinda Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na ninawaambia kisayansi, hakuna bomu litapigwa, hakuna lungu itapigwa, kwa sababu hili jambo ni la kisayansi. Na ninawachambulia kama ifuatavyo. Mwaka 2010 aligombea Dr. Slaa kupitia Chadema. 2005 aligombea Mbowe akapata kura 700,000 nchi nzima. Fanya 2010 Dr. Slaa akagombea Chadema alipata kura milioni 2 peke yake. Sisi tunanisikia? Shinyanga halo. Alipopata kura milioni 2 peke yake, Mwaka uliofuata akugombea Dr. Slaa, ambaye Slaa huyo na kura zake milioni 2, ukiacha za wanachama wa Chadema wakati huo nchi nzima walikuwa 700,000. Maana yake toa zile za Dr. Slaa 700,000, unajikuta una shilingi ngapi? Au kura ngapi? Katika milioni 2 unabaki ngapi? 1,300,000. Dr. Slaa kasepa kaingia nazo CCM za uaminifu. Lowassa 2015 aligombea akapata kura milioni 6 zidi ya Magufuli milioni 8.9. Lowassa mnakumbuka wakati huo, wakati mimi natoka namwambia mzee, hapa tunajadili mambo ya hovyo, hamna masuala ya nchi hapa, tunajadili taasisi na kampuni za kina Mbowe na wenzake, tuwasaidie kupata hela. Mzee tusepe, ananiambia ngoja kwanza. Nikamwambia mzee, ango unajua moto nyumba ikishaungua, yani staili ya kutoka shauri yako utajua mwenyewe. Anayetoka na taulo, boxer au upitie dirishani, hakunaga staili moto kama umewaka. Nikachomoka pa, nikachumpa CCM pwa, au sio? Nimechumpa namwangalia kule mzee, namwambia Lowassa unapoteza muda, hanielewi. Wewe mzee Sumaye unajidhalilisha huko hamna watu. Akagombea Sumaye kwa nani, kwa nafasi ya East Africa. Wakaenda wakamzunguka kwa sababu wala wana ajenda. Akapata kura moja ya kwake peke yake. Akaenda kugombea nafasi ya kuwa, mimi ndo nasema si ndio kweli? Akagombea kuwa mwenyekiti wa kanda kutoka waziri mkuu kwenye kanda, yana mgombea peke yake akapigiwa kura nyingi za hapana kuliko za ndio. Nikamwambia mzee, hiyo ndio nilikuwa nakwambia. Mara tukasikia ndendendende Dar es Salaam, waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye ahamia Chama cha Mapinduzi. Piga makofi. Hajageuka kidogo, ndendendendende Dar es Salaam, waziri mkuu mstaafu na mgombea urais na mjumbe wa kamati kuu wa Chadema mzee Edward Lowassa amehamia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mzee alipoulizwa kwa nini umehama huko wakati ulimchambua Katambi, akasema nimerudi nyumbani, lakini msiniulize kwa nini. Lowassa oye! Ukimuuliza kwa nini utamuuliza yule mzee mtu mzima. Wazee hawaongei, sisi vijana ndio tunaweza kuongea. Mambo ya hovyo yako kule, hawafai kuwa hata viongozi wa msiba watakula lambilambi wale. Kambarage oye! Sasa juzi, namalizia juzi ili nihamie kwenye maendeleo yetu. Oh, anasema Katambi akija pale anaongea Chadema tu, hamna sera. Hamna sera. Hiki ndio kisima cha sera hapa. Sawa sawa eh? Haya, juzi hii kaja huyu naye, kura zenyewe za kupewa viti maalum maskini ni za Katambi. Katambi kapambana, Katambi kapambana na wananchi wake, anataka maendeleo ya Shinyanga. Tumewapa kata zimewashinda. Wandala kakimbia, Wamasekelo kakimbia, yule wa Rubaga amekimbia, kaenda kahamia wapi? Kizumbi. Ibn Zamata ameona kwamba ataulizwa wewe umetufanyia nini, kwa sababu hakuna. Wewe chama hadi leo hakina ofisi ya makao makuu, si ndio? Sasa kabla hujamuuliza Katambi anakaa wapi, ameshakwambia yeye ana nyumba. Tuonyesheni ofisi yenu ya taifa iko wapi mlionunua wenyewe. Mnachagua chama kiko kwenye briefcase. Hapa penyewe ni wapangaji, alafu mnataka kuwapa nchi. Sasa juzi imetokea jambo moja la ovyo sana. Nikasema Katambi kwa hoja nyingi hizi na sababu gani eti ili atafute kura za huruma akavumisha jambo kwamba Katambi amemtukana. Mlisikia mkusikia? Nikamwambia unajua ukianza kufukuzana na kichaa amechukua nguo zako mtoni, wewe ndio utaonekana kichaa zaidi, si ndio eh? Nikasema hiyo sitaisema majukwani. Nachofanya ni kwenda kwenye taratibu za nini? Za kisheria. Kwa sababu msafara wa mamba na kenge. Niwaambia utaratibu wa kisheria, kama mtu amekukosea unapaswa kwenda kupeleka hoja zako za malalamiko, unaroji complaint katika tume ya maadili ya tume ya uchaguzi ya taifa. Nikaandika barua mwenyewe, si unanielewa? Yeye anazungusha huko, msimpe kula kwa sababu amenitukana mimi na ni mwanamke mwenzenu nini na nini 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 nini. Kambarage oye! Nikamwambia wanaume wenye akili, watu wenye busara, watu wanaojua sheria na wanasheria wa kweli hawaendi hivyo.
Utaratibu wa kisheria, nikaandika barua mwenyewe, nikajipeleka polisi mwenyewe. Mimi tunasema nimekutukana. Sasa wewe umechelewa kwenda polisi, umechelewa kunipeleka kwenye tume, nikajipeleka mwenyewe Katambi. Nikasema hodi polisi, karibu, shikamoo afande, asante. Mimi nimekuja kujishtaki, nimemtukana Salome, naomba mnifunge, mniweke selo. Sasa wewe mbona ndo mlalamikaji, mbona hajaja? Nikamwambia labda anakuja nyuma, nimeona anachelewa, muite ili aje ashtaki hapa. Kambarage oye! Akaitwa mbele ya OCD. Wewe kuna hili Katambi anasema ulimtukana. Ni kweli sio kweli? Hili ni kweli, lakini nikamwambia mbona ukuja kushtaki? Anasema hili ushahidi hana. Nikamwambia mwambieni alete ushahidi na mimi niko tayari kufungwa. Akashindwa kutoa ushahidi polisi. Wakataka kumchukulia hatua, nikamwambia hapana, msimchukulie hatua, mtampa kiki huyo huyo, sio noma, ni kama nzi tu kwenye bega na puliza. Tukaenda hatua ya pili, Kambarage sikiliza. Tukaenda eneo jingine, nikamwambia polisi mchukue hatua. Watasingizia oh, wanataka kushinda kwa kutumia dola. Nisikilize. Nikamwambia hapana, nimpeleke kwenye tume ya maadili ya nini? Ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nikawaambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikitokea kweli nilisema tusi, mimi nina maadili. Ukiacha kwamba ni padri wa wananchi, lakini pili na wazazi na nina mke, sio? Niambiwa hapa mjaoa corona hapa mkusikia sikia mambo, tarumbeta zitafuata kwa sababu corona tulizuiwa. Lilikuwa agizo la mzee, mnakumbuka eh? Nafuata. Mke ni mama na dada zangu. Nasemaje jambo kama hilo? Siwezi hata kulitamka hapa kwa sababu nina maadili. Nyinyi mnajua alichokisema. Na kwa kulitamka tu unaona hana maadili. Mimi nikasema naliweka kwenye maandishi. Nikachukua karatasi yangu hii hapa kurasa 2, si mnaiona eh? Hata wa pili haujajaa. Nikajipeleka tena tume ya maadili. Nikasema mimi Katambi nasemekana nilimtukana Salome. Kwa hiyo naomba mnichukulie hatua kali na ikithibitika mnifute kabisa, apite bila kupingwa. Nilikuwa nimeridhia hivyo. Chama kilitetereka, lakini baadaye ikasema kama una uhakika sawa. Kwa hiyo ningefutwa. Wakaitwa tarehe 10 kwenye kamati ya maadili apeleke uthibitisho. Hana, akaanza kutoa macho kama amepoteza nauli. Tarehe 12, Kambarage nisikilize. Tarehe 12 akaitwa tena, akapewa masaa 48 ya nyongeza. Hana. Akaenda kuleta watu lori zima, wanasheria. Yeye mwenyewe anajiita mwanasheria, afu naomba msaada wa wanasheria. Barua ya Katambi ambayo ni mwanasheria kaandika peke yake, ikawayumbisha chama kizima, si Dar es Salaam, si wapi, wakapeleka wanasheria lori zima pale, wanasheria Utwara. Walipotoka na wanasheria wao, wameshinda pale mpaka usiku. Hoja ya Katambi imesimama kama nguzo imara ya chuma cha Pua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapana chezea. Niseme nisiseme? Kilichotokea, alipewa adhabu. Mwisho saa 10 na saa 2 taarifa ya shauri la Katambi na mgombea wa Chadema. Imethibitika maneno hayo yalikuwa ni ya uongo, uzushi na ya kutafuta kura za huruma. Hivyo anapewa hatua aliyotaka kuchukuliwa ni kufungiwa siku 7. Nikamwambia muacheni siku 7 hizi, ataonekana kama ni noma, huyo sio noma, atapata kiki, muacheni. Uamuzi uliokuja kupigiwa kura kwa barua hii hapa, ushahidi huu hapa. Na naomba hizo barua wasambazieni watu hapo, wasifikiri Katambi muongo. Akapewa barua la onyo na karipio kali kwa kusema uongo. Shinyanga wewe. Naomba tusikilize sasa. Naomba tusikilizane. Sasa hili jambo alifikiri kwamba akisema hivyo wanawake mama zangu watamuonea huruma, kwamba wamnyime kula Katambi kwa sababu ametukana wanawake. Mimi nina maadili, nina wazazi. Na ingekuwa kutukana yeye kumtukana wala asingekuwa hayo matusi. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Dodoma. Najua wabunge wanavyoingia, wanavyolala na wanavyoishi. Atuambie, na hili niko radhi kulithibitisha popote, zile tabia zake Royal Village na maeneo mengine. Niseme nisiseme? Katambi lina maadili, ni mambo yake binafsi kwa faida yake, sawa sawa.
Lakini asinifatefate kwa sababu nasikia ameolewa, atulie na ndoa yake. Haya mambo sio mazuri. Sasa tunaenda kwenye hoja. Ndugu zangu, hapa kwenye kata yetu ya Kambarage, ukiacha Kambarage, jimbo la Shinyanga kwa ujumla, hapa kwenye kata hii ya Kambarage kwanza imebeba jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uongo kweli? Ni kata ya heshima. Ni kata ya nini? Ya heshima. Kambarage hapa tunahitaji tuweze kutengeneza barabara katika miundombinu ili tuonyeshe mji wetu hii ni manispaa. Kwa sababu ni manispaa, inahitaji mitaa yake iwe na barabara zenye hadhi ya kimanispaa. Mmeweza kuona mjini mtandao wa lami umepita. Ni zamu ya Kambarage sasa. Katambi naomba na Mwenda Pole, mkinipatia tunaenda kutandaza na kuweka taa ili kuwe na amani na salama kwenye maeneo yetu. Kambarage oye! Na kwa kuanza kwenye maeneo ambayo mtandao umewaambia kilomita 18, lakini pia ninapokuja hapa, kwa sababu haya mambo ya serikali ya Magufuli haina kificho, ninaenda kuambia kwenye maeneo yatakayofanywa marekebisho, na baada ya uchaguzi tunaingia katika kugawanya zile portion za lami ambayo tayari yameshaingia kwenye mpango. Kuna fedha hapa zilizowekwa. AIC Kambarage Church kilomita 0.17, Mashishanga Road na yenyewe imewekwa 0.7 kilomita, 0.67 kilomita, na kuna kilomita 1.30 na 0.31. Vile vile kuna Kambarage Mwasere ambayo ni kuchonga kilomita 3.5, kuweka kifusi kilomita 0.83. Kambarage Mwasere tena kuweka kifusi kilomita 3.5. Kula kwa Magufuli, kula kwa Katambi, kula kwa Mwenda Pole, kula kwa Magufuli, Mwenda Pole na Katambi. Wataweza kweli? Kula kwa Magufuli ujazo wa yente shentele mpaka imwagikie. Kula kwa Magufuli, Katambi na Mwenda Pole ujazo wa yente shentele mpaka imwagikie. Wataweza kweli? Magufuli rais wetu mpendwa, anaona huyo ndio rais wa Tanzania ambaye anaukerwa na matatizo ya Tanzania, hamna mwingine. Hapana chezea. Mawaziri ni CCM, wabunge CCM, madiwani CCM. Haya, sijui nikagongee afya au nikagongee elimu au nikagongee barabara au nikagongee umeme au nikagongee maji au nikagongee mikopo au nikagongee amani au nikagongee ajira au nikagongee uchumi au nikagongee haki au nikagongee uhuru. Kambarage we. Sema we love you Magufuli. Hapo hapo hapo. We love you Magufuli. Unapotende. We love you Magufuli. We love you Mwenda Pole. Tena kwa huo. We love you Katambi. Haya, mahaba ya dhati mpaka nimeota kitambi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.